Sana. Na mimi leo naonaga tu AMO fulana, Bi Amina ananitumiaga picha, wako Arusha, wako wapi, lakini leo ndo nimethibitisha kama AMO Foundation ni taasisi inayojali watu. Hongereni sana. Lakini tuwashukuru sana wawezeshaji TRA, TBS, CRDB na UTT. TANAPA wako kwenye ufadhili. Tunawashukuru kwanza kuamua kuja kutoa mafunzo, ni hiari yao kutokana na kazi nyingi walizokuwa nazo. Nimeona manager yuko hapa, nyinyi mnajua TRA watu wanapojazana, lakini wameamua, wangeweza kutuma tu maofisa kawaida, lakini wamekuja wenyewe. Hii ni kuheshimisha taasisi yenu, lakini pia wamewaheshimisha nyinyi wanasemina. Tunawashukuru sana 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 kwa hili jambo mlilofanya. Lakini maana yake wameamua kuja kuwapa mafunzo ili mpate mafunzo, muelewe, muhakikishe sasa taratibu zote za kodi mnafuata, taratibu zote za TBS kutengeneza vitu vyenye viwango mnafuata. Kwa hiyo tunapongeza sana hilo hilo sana, lakini pia tuwapongeze sana wafadhili. Kutoa ni moyo, lakini hapa tunaona tuna TANAPA, tuna WCF, NSSF, Ngorongoro na Nyanza Botro na wengine wengi. Kwa kweli tunawapongeza sana sana sana. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo, lakini mnaopewa mnatakiwa mpokee kwa mikono miwili, lakini mwende kufanya yale yaliyokusudiwa. Hapa mtoa mada amezungumzia malengo. Leo mmepewa mafunzo tarehe 17 AMO Foundation itawawezesha. Tumeambiwa hapa watu wa bodaboda watapewa bodaboda, washonaji watapewa vyarahani, kina mama ntilie mtapewa uwezo, kila watu watapewa uwezo kutokana na utendaji wao. Kwa hiyo lazima muwe na malengo, muwe na dhamira, muwe na nidhamu, lakini muwe waaminifu. Mkiwa na malengo na mkiwa na wivu wa maisha. Mimi niwapeni mfano wangu. Niliendesha Pajero nikiwa mdogo tu, Pajero nzuri new model. Niliiona, nilipewa lifti, nilipokuwa mle ndani nikasikia wivu, nikasema siku moja lazima niendeshe hii gari. Na kweli nikaja kuendesha. Niliendesha V8 nikiwa mdogo. Niliiona nikasikia wivu, nikapata ile gari kwa kusikia wivu kwa njia halali. Niliingia nyumbani kwa mtu nikaona nyumba nzuri na vitu vizuri, nikasema na mimi siku moja nataka niwe hivi, na kweli ndoto zangu zikakamilika.
AMO Foundation, kwanza AMO Foundation ni taasisi inayofanya shughuli za kumsaidia kijana, mwanamke. Nikisema kijana namaanisha mwanamke na mwanaume, kina mama, wanafunzi waliopo mashuleni na watu wenye uhitaji maalum. Leo hii AMO Foundation tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya semina ya wajasiriamali ambao tunatarajia tarehe 17 mwezi wa 11 kuwawezesha vifaa vijana, kina mama, watu wenye uhitaji maalum wasiopungua 200. Hilo ndio dhumuni la leo AMO Foundation kukutana na wawezeshwaji hawa. Kama jinsi leo ulivyoona tumezinduliwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Abasi Mtemvu fomu zetu. Zile fomu zina maelezo yafuatayo.
Kwanza kabisa yanamtaka mwezeshwaji atupe details zake ambazo sisi kama wana AMO iwe rahisi kwetu kwa kwenda kumfuatilia. Na pia hawa tunaowawezesha siku ya leo ni tuliweza kuwatembelea mwanzo na tuliweza kuwatumia viongozi wa serikali kutusaidia pia kuhakiki kama kweli hawa ni wale watu wenye uhitaji maalum.
Kwa majina naitwa Ashura Sadiki Mwenye Mvua, ni mama mwenye ulemavu. Nashukuru AMO Foundation kwa mwaliko wao, hawakuangalia taasisi pia za watu wenye ulemavu tumealikwa. Nashukuru pia kwa semina ambayo umetuwezesha humu ndani leo, kwa sababu kuna vitu vingine tulikuwa hatuvielewi. Tumepata semina kutoka TRA, TBS, CRDB. Kwa kweli tumefurahi sana, na kuna vipengele ambavyo mimi binafsi nilikuwa sivijui, lakini namshukuru dada yangu Amina kutoka AMO Foundation kwa uwezeshaji wake.
Mi kwa majina naitwa Sebastian Kabogo. Kwanza nashukuru kuwa mmoja kati ya vijana ambao ni wanufaika wa AMO Foundation. Na AMO Foundation wamekuja na plani ya kuwapa watu, kuwajengea uwezo dhidi ya vile vifaa ambavyo wanaenda kupewa. Kwa hiyo mi kiukweli nimefurahi sana, na hivi vitu havitokei mara kwa mara. Moja kati ya maeneo ambayo yanaleta changamoto kwa vijana ni kuwawezesha bila kujua namna ya matumizi ya vile vitu vinaenda kufanyaje. Kwa hiyo AMO, respect kwao, wametisha sana kwa sababu wanamwezesha mtu na kumpa mbinu za namna gani anaenda kufanikiwa. Ndio maana utakuta kulikuwepo hapo ndani tulikuwa na watu wa TRA, CRDB, nani TBS na kadhalika. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani wameweza kutambua mchango wa kuwawezesha vijana kupitia serikali ya awamu ya sita.